Mtazamaji habari, mimi ninaitwa Mchungaji Stanley NNKO, ni mchungaji msaidizi, napatikana kanisa linaitwa Mlima wa Moto Mikocheni B, Assemblies of God, na hapo tupo chini ya mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Rose Mgeta. Mtazamaji wangu, leo nina pongezi zifike katika familia ya Mheshimiwa Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare hayati ambaye amelala. Tunaona familia nyingi ambazo zinakuwa ni familia za kitajiri, mara nyingi sana wanapoondokewa na yule mtu ambaye alikuwa ni ed, huwa zinatawanyika na zingine haziwezi kusimamia kazi zao ipasavyo, na kampuni ama biashara mbalimbali hufa na haziendelei. Lakini tunaona familia ya Mheshimiwa hayati Gertrude Rwakatare ikiongozwa na watoto wake wote wanne, kwa kweli wameshikamana. Alafu tunaona mashule ya St. Mary's yamesimama, lakini si tu kusimama kuendelea, lakini pia wamepanua na kuongeza na shule zingine mpya. Nimekuwa na jambo la kujifunza sana kutoka kwenye familia kwa mshikamano na upendo na umoja walionao na jinsi walivyo imara katika kusimamia shule walizoachiwa na hayati mama yao. Kwa kweli wanapambana, wanajitoa na bidii, wanasimama imara, wanasafiri usiku na mchana sehemu mbalimbali kuhakikisha kwamba wanapambania maono walioachiwa yapate kuendelea. Ninawapongeza sana. Nimeona wamefungua shule mpya kabisa hivi karibuni na shule zinaendelea zingine zote vizuri. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunaona familia nyingi za kitajiri wakipitia situation kama hii ni vigumu kusimama na kuendelea, lakini hii familia ya mtumishi wa Mungu Bishop Gertrude Rwakatare kiongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. Rose Rwakatare, Humphrey Rwakatare, Tibe Rwakatare na Muta Rwakatare wameshikamana kitu kimoja, wanafanya vizuri. Ninawapongeza sana. Endeleeni hivyo hivyo, pambaneni, msichoke, tuko pamoja. Na sisi watumishi wa Mungu tunawaombea kutoka madhehebu mbalimbali, dini mbalimbali. Tunapenda mshikamano wenu, umoja wenu, upendo wenu, jinsi ambavyo mmeonyesha kusubutu kusikokuwa kwa kawaida. Mungu awabariki sana.